Nakukaribisha kwa mara nyingine rafiki yangu mtazamaji kwa kipindi cha Neno la Wakati. Kwanza ni kuwashukuru watazamaji kwa kuwa watazamaji wazuri wa stesheni hii tuipendayo ya Stewards TV, na pia ni kushukuru sana kwa kuwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Neno la Wakati. Nimekuwa nikikuletea kipindi hiki kwa muda na tutaendelea kuwa pamoja nawe kama vile Bwana atakavyotusaidia. Ningali naitisha maombi kwa wingi ili Bwana azidi kutupa neema ya kuongea na kuwafikia watu wengi katika injili hii, na pia katika njia zozote zile kutiwa moyo, tunajua ya kwamba Bwana ataweza kuwabariki. Siku ya leo katika kipindi cha Neno la Wakati, nataka nikuletee ujumbe kuhusu ushawishi, ama kwa Kiingereza niseme influence, na ninaamini ya kwamba Bwana ataweza kuwabariki. Kabla hatujaingia katika neno, ningetaka nikuambie Mungu ametuumba kwa njia tofauti tofauti, na kila mtu ana mahali pake pa ushawishi. Kuna mahali ambapo mimi nikiongea ama nikisimama watu wataweza kunisikiliza. Na wewe pia mtazamaji, kuna mahali ambapo unajua na unatambua vizuri ya kwamba hapa mimi ninafanya vizuri. Kuna watu wana ushawishi katika sekta za kibiashara, kuna watu wana ushawishi katika mambo tofauti tofauti. Na leo ningetaka niongee kidogo tu kuhusu ushawishi, na nikwambie mtazamaji ya kwamba unaweza kuwa na ushawishi mzuri na pia unaweza kuwa na ushawishi mbaya. Ushawishi ni ushawishi, influence ni influence. Yaweza kuwa nzuri, yaweza kuwa mbaya. Lakini kwa yote nitajaribu kuguzia influence nzuri na influence mbaya. Kabla pia hatujaingia katika neno, nataka nikukumbushe ya kwamba mahali penye uko siku ya leo inatokana na ni nani aliye kushawishi kabisa ili ufanye kile unafanya leo. Mahali penye uko siku ya leo, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika biashara, iwe ni katika maisha tu ya kawaida, kuna mtu aliyeweza moyo wako, akaongea na wewe, akakusukuma, akaingia katika moyo wako kiwango cha kwamba sasa haukuwa na lingine. Labda katika hiyo ndoa ambayo uko siku ya leo mama, naamini ya kwamba kuna watu wengi ambao labda walikujilia ukiwa msichana, na ikafika mahali huyo ambaye mko naye siku ya leo ndiye aliweza kushawishi moyo wako kiwango cha wewe kusema ya kwamba sasa nimeongeleshwa na wengi na sasa nimekusikiliza wewe, ni wewe tutaenda pamoja na wewe. Kuna hadithi mrefu sana ambayo iko kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, kuanzia ule mstari wa kwanza pale. Na hadithi hii inaongea kuhusu watu wawili ambao wametajwa sana, na kwa sababu ya muda na wakati nitakuomba mtazamaji wangu ya kwamba sitasoma mistari mingi, nitasoma mistari michache. Nilikwambia siku nyingine ya kwamba unapomtazama mchungaji kwa madhabahu anakupea 10%, lakini 90% wewe ndio unastahili kwenda kuchunguza na kuchimbua habari hizo ulizohubiriwa. Kwa mfano leo niko na less than 30 minutes ya kuongea na wewe, lakini masaa mengine mengi nitakuachia First Kings chapter 13 kuanzia mstari wa kwanza usome hadi kumalizia, uisikie hadithi hapo itakayolingana na ujumbe wa leo, ujumbe wa influence ama ushawishi. Neno linasema katika mstari wa kwanza, na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukuze uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, "Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani na wa mahali pa juu wanaofukuza uvumba juu yake, na mifupa ya watu itateketezwa juu yake. Mahali hapo ambapo tumesoma kwa utangulizi, neno linataja mtu hapa ambaye jina lake hatujapewa. Anaambiwa ya kwamba pakawa, tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda, naye na neno la Bwana akafika Betheli. Mtu huyu kulingana na historia ambayo itasomwa pale chini ni kwamba alikuwa nabii mchanga, alikuwa mtumishi wa Mungu, prophet mzuri ambaye alikuwa sasa ndivyo ameingia katika huduma, na neno la Bwana likamjia kumtuma katika mji huu ambao unaitwa Betheli. Biblia inaniambia ya kwamba alipofika kule Betheli na ujumbe wa Bwana, akakuta mfalme huyu Yeroboamu kwenye madhabahu akitoa uvumba ama akitoa dhabihu mbele za Bwana. Hadithi hii ni tamu zaidi mtazamaji, ya kwamba alipofika huyu nabii mchanga, anaitwa nabii mchanga, ni kama sasa tunaweza kusema young ministers, wale ambao sasa hivi ndivyo wanaingia katika huduma. Sasa ametumwa na Mungu, na ukumbuke maneno haya, alipotumwa na Mungu aliambiwa na akapewa masharti ya kwamba enda Betheli upeleke ujumbe, na ukifika Betheli usile chochote, usinywe chochote, na usiingie katika nyumba ya mtu yeyote. Alipofika kwenye madhabahu akalia kwa sauti, akasema madhabahu, madhabahu. Akatoa sauti pale kwenye madhabahu, akalilia madhabahu ya Bwana. Na kabla hatujaendelea, natamani kupatikane watumishi kama hawa, natamani kupatikane watu kama nabii huyu ambaye kwa wakati huu anapeleka ujumbe Betheli kwenye madhabahu, aende aseme ya kwamba thou says the Lord, ya kwamba katika mji huu kutazaliwa mwana jina lake Yosia, na huyu atakuja atabomoa madhabahu ya Baali yote na ataangusha madhabahu haya yote, kwa sababu yamebadilishwa. Badala ya kuwa madhabahu ya Mungu, yameanza kuwa madhabahu ya kuabudu sanamu. Sasa nabii huyu mdogo amekuja akatangaza ya kwamba thou says the Lord, madhabahu, madhabahu. Akalia akisema madhabahu, madhabahu. Akalia mbele za Bwana akiachilia ujumbe wa Bwana kwa Yeroboamu na waliokuwa wakitoa uvumba mbele za Bwana, wakitoa madhabahu mbele za Bwana. Akalia mahali pale na akapeana ujumbe wa Bwana. Neno inasema Yeroboamu aliposikia ya kwamba madhabahu ambayo anatolea madhabihu zake yameliliwa na nabii, akainua mkono wake. Yeroboamu akainua mkono wake mbele ya yule nabii, akaamrisha jeshi na watumishi wake wamuue, wamkate mara mbili, wamtenganishe na mwili wake. Lakini alipoinua mkono juu ya huyu nabii ambaye alikuwa nabii mdogo, neno linasema ya kwamba mkono wa Yeroboamu ukakatika kutoka kwa mwili na ukaanguka chini, na Mungu akamzubaisha mahali pale. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, neno linasema Yeroboamu akamtazama yule nabii mdogo, akawa anamwambia, mtu wa Mungu, na kuomba nihurumie, rejesha mkono wangu mahali ambapo mkono wangu ulikuwa. Na yule nabii mdogo kwa mafuta na upako ambao ulikuwa juu yake, neno linasema ya kwamba akachukua ule mkono na akamuombea Yeroboamu, na mkono ukarejeshwa mahali pake. Sasa huyu nabii mdogo akaanza safari yake ya kurudi mahali ambapo alipokuwa ametoka. Wakati kitendo hiki kimetendeka kwenye madhabahu, inasemekana ya kwamba katika mji huu kulikuwa na nabii mwingine ambaye alikuwa nabii mzee. Sasa nabii huyu mzee alikuwa na watoto wake na walisikia yale mambo yamefanyika kwenye madhabahu. Neno linasema katika mstari pale chini ya kwamba watoto wa nabii mzee wakakimbia nyumbani, wakamwambia, baba, baba, kuna mtu amekuja mahali petu pa kutolea dhabihu na ametufanyia, ametoa unabii na akasema ya kwamba madhabahu haya yatapasuka mara mbili na jivu ambalo Limekuwa kwenye madhabahu litamwagika, na ametoa unabii katika madhabahu haya. Watoto wa nabii mzee wakakimbia wakampasha baba yao habari. Neno la Mungu linaniambia pale chini ya kwamba yule nabii mzee aliposikia habari hiyo akajawa na huzuni, akajawa na maombolezo, lakini kwa sababu moyoni mwake aliona haifai mahali pake, wacha niseme maneno haya, mahali pake pa kutega, mahali pake ambapo ni kitega uchumi chake, mahali ambapo alikuwa amesahau kazi ya madhabahu. Nabii huyu mzee alikuwa amesahau huduma na kazi aliyoitiwa na Bwana, akajua sasa kama Mungu amesema. Haleluya. Na inasemekana nabii huyu mzee alikuwa mtu wa kulipwa, alikuwa anapewa na mfalme dhahabu, alikuwa anapewa fedha, alikuwa ametajirishwa na nabii na mfalme kiasi ya kwamba Mungu akamuondokea. Sasa Mungu anataka kuongea kuhusu madhabahu, lakini nabii mzee hakuna vile angeweza kunenewa na Bwana. Nabii huyu mzee aliposikia kuna nabii kijana ambaye ameinuka na anatoa unabii kwa madhabahu, watoto wa huyu nabii mzee wakampasha ripoti, wakampea habari ya kutisha. Haleluya. Nasikitika nikikwambia maneno haya. Nabii mzee akajawa na uchungu wa moyo, akajawa na wivu, moyo wa wivu kamuingia, akawauliza watoto wake, huyu nabii kijana amepitia barabara gani? Na usisahau Mungu alipokuwa anaongelesha nabii kijana alimwambia usile chakula chochote na usinywe chochote, na pia akamwambia nabii kijana, barabara utakayoingilia Betheli usikubali kuirudia, pitia barabara mbadala ili usipatikane. Nabii kijana hakujua kwa nini akaambiwa apite barabara nyingine, lakini watoto wa nabii mzee walisikia nabii kijana akisema maagizo aliyopewa na Bwana. Haleluya. Jina la Bwana liwabariki wapendwa wa Bwana. Nasikitika kuwaambia ya kwamba huyu nabii mzee aliposikia habari hiyo akachukua mwanapunda, akabebwa na mwanapunda, akakimbia mbele ya yule nabii kijana, akaenda akasimama mbele zake, akaanza kumuongelesha, akamwambia, mimi ni nabii wa Bwana na pia mimi nimetumwa na Bwana. Haleluya. Kwenye kitabu hiki nasikia moyo wangu unasikitika kwa sababu kuna mstari ambapo katika mstari wa 18 natamani ni kusomee mtazamaji vile huyu nabii mzee aliambia nabii kijana. Mstari wa 18, kwa wale ambao mumeingia kwa TV wakati huu tunasoma Wafalme wa Kwanza 13, sasa tumefika mstari wa 18. Neno linasema akamwambia, mimi ni nabii kama wewe. Sikia maneno, mimi ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ule chakula ukanywe maji. Lakini alisema uongo. Mstari wa 18 kwamba lakini nabii mzee alisema uongo. Neno langu siku ya leo ni kuhusu influence ama ushawishi. Ni nani ambaye mtazamaji wewe unasikia sauti yake? Ni nani ambaye leo anaweza kubadilisha mwelekeo wako? Ni nani anaweza kuweza kuconvince moyo wako? Ni nani ambaye akikwambia stop, una stop? Akikwambia sit down, unakaa chini. Ni nani ambaye akikwambia amka, unaamka? Ni nani huyu ambaye sauti yake inabadilisha maamuzi ya maisha yako? Na leo nimekuambia Tuangalie kuhusu influence. Sasa huyu nabii mzee alikuwa na influence, alikuwa na ushawishi mwingi. Neno linasema akamshawishi nabii kijana, akamwambia ya kwamba mimi ni nabii wa Bwana na malaika wa Bwana ameninenea kwa kinywa cha Bwana, akasema ya kwamba mimi nimetumwa nikuambie nabii kijana ya kwamba turudi katika mji tu, ili uingie nyumbani kwangu ule na unywe. Haleluya! Nashangaa siku ya leo ninapofikiria habari ya nabii kijana. Ijapokuwa neno la Bwana lilikuwa limemnenea na likamwambia ya kwamba usile chochote, usinywe chochote na usirudie ile barabara uliyoikujia, lakini ushawishi wa nabii mzee uliweza kumbadilisha mwelekeo wa sauti ya Bwana. Mtazamaji, nikwambie ya kwamba nabii kijana alipodanganywa na nabii mzee akarudi kwenye mji na akala na akanywa, hasira ya Bwana ikawaka juu yake. Neno linasema alipokula na kunywa, the same nabii mzee anakuja anamwambia nabii kijana ya kwamba hasira ya Bwana itawaka juu yako kwa sababu umekiuka amri uliyopewa na Bwana. What a bad influence. Haleluya, mtazamaji. Huyu nabii anadanganya nabii kijana, akamuingiza kwenye dhambi, akamuingiza kwenye makosa. Baadaye anamwambia ya kwamba umefanya dhambi wewe nabii kijana, na hasira ya Bwana itakuwa juu yako. Aliyemdanganya ndiye huyo sasa tena anamtabiria kumwambia ya kwamba umeasi mbele za Bwana, hasira ya Bwana itawaka juu yako. Hebu nisikilize mtazamaji, ya kwamba nabii kijana alipoondoka hapo kwa huzuni, sikia, nabii mzee alimwambia kwa sababu umeasi, na usisahau ni yeye alimshawishi kuasi Bwana. Baadaye anamwambia kwa sababu umeasi, mifupa yako haitazikwa katika kaburi za baba yako, mifupa yako haitafika kwenye mji wenu. Hivyo ni kumwambia ya kwamba kwa sababu mimi nabii mzee nimekushawishi umuondokee Bwana, nimekushawishi umuasi Mungu, anamwambia ya kwamba mifupa yako haitazikwa mahali pa makaburi ya baba zenu. Neno linaniambia ya kwamba wakati nabii kijana aliposikia habari hiyo, katika mstari pale chini nasema ya kwamba akaondoka na farasi wake ama na punda wake, akaanza kuelekea mahali ambapo alikuwa ametoka. Neno la Mungu linaniambia alikuwa ametoka katika Yuda. Haleluya. Tazamaji, nikwambie, nabii mdogo alipokuwa pale njiani akakutana na mwana simba. Neno linasema ya kwamba yule simba akamlarua yule nabii kijana. Na la kushangaza ni kwamba yule nabii mdogo alikuwa na punda aliyekuwa amembeba. Simba akatumwa kutoka msituni, akaamrishwa na Mungu mwenyewe, akamshika nabii mdogo, akamrarua, akammaliza, na hakumguza yule punda kwa sababu punda hakuwa na hatia. Simba akamla kijana nabii kwa sababu alishawishiwa na nabii mzee. Nisikilize mtazamaji, wakati Mungu anapokuja kufuata neno lake, mwenye kushawishiwa na mwenye kushawishi, mwenye kukuelekeza kwa dhambi na wewe mwenye kukubali kushawishiwa ufanye dhambi, nataka niwaambie kaburi lenu ni sawa, kwa sababu neno linasema pale chini, wakati nabii mzee aliposikia habari ya kwamba nabii kijana ameraruliwa na simba, nabii mzee akakimbia na farasi wake, akafika mahali kando ya barabara, akakuta nabii kijana ameraruliwa na mwana simba. Alipomwangalia akalia nabii huyu.
Haleluya, haleluya. Akamwambia, ndugu yangu, ndugu yangu. Hebu tusome katika mstari wa 30, mahali ambapo nabii mzee anamuita ndugu katika jina la Yesu. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, akamlilia akisema, ah, ndugu yangu. Sasa nabii mzee amemshawishi nabii kijana kuondoka katika mapenzi ya Mungu, na huyu nabii kijana amelaruliwa na mwanasimba. Sasa nabii mzee aliyemweka kwenye dhambi, aliyemsukuma afanye makosa, amekuja amechukua mifupa. Kumbuka alimtabiria akamwambia, mifupa yako haitalazwa kwa makaburi ya baba yenu kule Yuda. Akamwambia kwa njia nyingine, alikuwa anamwambia hautafika nyumbani kwa sababu umekiuka amri ya Bwana. Hebu sikiliza mtazamaji, nabii huyu kijana aliweza kurejesha mkono wa Yeroboamu kwenye mwili wake. Hivyo ni kusema alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka, alikuwa na upako, alikuwa na neema ya Bwana. Sauti ya Mungu ilikuwa juu yake, nguvu za Bwana zilikuwa juu yake. Kama vile unavyonisikiliza siku ya leo mtazamaji, ya kwamba neema ya Bwana iko juu yako, upako wa Bwana. Wahubiri wachanga ambao tunainuka sasa, nisikilizeni, tusishawishiwe kuona fedha badala ya kuona neno. Tusishawishiwe kupindua ama kubadilisha ukweli wa Biblia kwa sababu ya tamaa ya fedha, kwa sababu ya tamaa ya uongozi, kwa sababu ya tamaa ya utajiri. Sikatai utajiri ni mzuri, lakini usibadilishe neema ya Bwana na mali ya ulimwengu. Usibadilishe, usiinfluensiwe ama usishawishiwe. Haleluya. Msikilizaji na mtazamaji wangu, nataka nikuongeleshe siku ya leo ya kwamba huyu nabii mzee alipofika mahali ambapo nabii kijana ameliwa na mwanasimba, alilia mahali pale akisema maneno kama haya: ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Mstari wa 30 nasema, ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Kumbe wanaotushawishi kuondoka katika neema sio makafiri kule nje, sio wale waabudu sanamu, ni wale tunawaita ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Ni wale tunasalimiana kanisani tukiambiana ndugu yangu, ndugu yangu. Hawa ndio wanaotushawishi kuachana na kazi ya Bwana, kuachana na huduma ya Baba. Hawa ambao tunaitana ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Huyu ni nabii mzee, ameshawishi nabii mdogo, amemshawishi kuondoka katika mapenzi ya Bwana. Baadaye anamwambia ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Hebu nisikilize mpendwa mtazamaji, ya kwamba watakao kuondoa katika neema sio makafiri, ni wale mnaitana ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Hawa ndio wametumwa, wanaweza tumiwa na shetani wabadilishe imani yako, wabadilishe huduma yako, wabadilishe maisha yako. Na baadaye nisikilize, haleluya, yule nabii mzee akaita watoto wake waliomletea ujumbe, akawaambia, nimemuasi Bwana kwa kumshawishi nabii huyu kukiuka mapenzi ya Bwana, na sasa mifupa yake nataka ilazwe katika kaburi hapa Betheli, mifupa yake izikwe katika mji huu, ili kwa sababu litimie neno la Bwana alilolinena huyu nabii mzee. Haleluya! Huyu nabii aliyeshawishi nabii mdogo kufanya dhambi, naye pia anatabiri at the same time ya kwamba mifupa yako nabii kijana haitapelekwa kwa makaburi ya baba zenu, lakini itaruzikwa katika makaburi haya. Na ikatimia neno la Bwana. Huyu kijana amekufa kwa kuliwa na kifo cha aibu kwa sababu ya kukubali kushawishiwa na mwanadamu, kushawishiwa na mti wa mafuta. Haleluya! Sorry to say ya kwamba alikuwa mti wa mafuta, ameshawishi mti wa mafuta mwingine, akamshawishi kuondoka Katika imani. Na baadaye pia anamtabiria na kumwambia, mifupa yako haitazikwa kwa makaburi ya baba zenu, lakini itazikwa hapa. Nisikilize mtazamaji, huyu nabii mzee akaita watoto wake akawaambia, nitakapoiacha hii dunia, mifupa yangu mahali ambapo huyu nabii kijana atazikwa, mifupa yangu ifukuliwe izikwe pamoja na huyu kijana. Kwa njia nyingine alikuwa anamwambia, mahali tutamzika huyu nabii kijana, hata na mimi nizikwe kwa hilo hilo kaburi, kwa sababu ni mimi nimetenda haya. Nasikiliza nikwambie, wakati nilipokuwa nafikiria habari ya ujumbe huu wa ushawishi, Mungu alikuwa ananipea maneno haya ya kwamba yule atakaye kushawishi kuondoka katika neema, mahali ambapo wewe utaenda kuangamia, mtaangamia pamoja na wewe. Hivyo hauna sababu mbele za Bwana ya kusema ya kwamba nilifanya dhambi kwa sababu ya mtu fulani, niliondoka kanisani kwa sababu ya mchungaji fulani. Nisikilize nikupe ujumbe huu. Iwapo utaliwacha kanisa kwa sababu pasta ameasi, pasta amefanya dhambi, nisikilize, wewe ukifanya dhambi kwa sababu mapasta wanafanya dhambi, mahali ambapo kaburi lako litakuwa, hata la pasta litakuwa pale. Iwapo nabii wako ndiyo amekukosesha njia na ukaondoka katika imani, nisikilize, destination ya mchungaji wako pamoja na wewe ni moja, ni jehanamu. Hakuna mwizi na mwenye kuchungulia, wote ni waizi. Hakuna mwenye kuona na mwenye kufikiria. Iwapo unafikiria kuua na mwenye kuua, wote ni kaburi moja. Haleluya! Iwapo unanitazama siku ya leo na labda ulishawishiwa na mtu pale kanisani, na labda ukawacha huduma ambayo Mungu alikuwa amekuitia, nimekuja nikuambie wewe uliyekubali kushawishiwa kuacha kazi, hukumu yako ni sawa na yule aliyekushawishi. Rudi katika nyumba ya Bwana, rudi katika huduma ya Bwana, na kuita na kuita kwa jina lako. Rejea mahali pako pa neema, rejea mahali ambapo Mungu anataka umtumikie. Leo ninasikia nikuambie, usishawishiwe na mwanadamu kuondoka katika neema. Usishawishiwe na mtu yeyote kuondoka katika neno la Bwana. Endelea kumtumikia Bwana. Kama wewe unanisikiliza leo na wewe ni mtumishi wa Bwana na sasa uliondoka katika utumishi kwa sababu labda waliokuwa juu yako walikugonga kichwa, waliumiza moyo wako, ukaamua kuachana na kazi ya Bwana, ninakuita kwa mara nyingine nikuambie, nisikilize, haitakuwa sababu mbele za Bwana kwa nini uliwacha kazi yake. Huyu nabii mdogo katika kitabu ambacho tumesoma Wafalme wa Kwanza 13, natamani mtazamaji usome kitabu kile chote uone maisha ambayo yalikuwa mahali pale. Yeroboamu anakatwa mkono kwa kuonyesha mtumishi wa Mungu kidole, na hiyo inaniambia waweza kuwa mshirika wa kanisa na unawadharau watumishi wa Bwana. Ujue ya kwamba miaka yao yaweza kuwa kidogo, lakini mafuta iliyo juu yao yanaweza kukuumiza, yanaweza kukuangamiza. Ijapokuwa hatuwezi bainisha kati ya watumishi wa kweli na wa uongo, lakini tuwaachie Mungu aliyewaita. Labda huyo pasta wako ana udhaifu mwingi, ninakuomba mtazamaji, wachana na yeye kwa sababu haujui kile wanaambiana na Bwana. Mfalme anainua mkono wake ili aangamize nabii mdogo, mkono unakatika kwenye madhabahu, naye nabii mzee anaona nabii mdogo ametoa unabii wa Bwana, anamshawishi kuondoka katika neema ya Bwana. Kumalizia ni hii ya kwamba yule nabii mdogo aliyeshawishiwa kuondoka kwa ukweli ameangamia njiani, naye yule nabii mzee aliyeshawishi nabii mdogo kuacha mambo ya Mungu, kaburi lake likazama na akazikwa pamoja na huyu nabii mdogo. Hivyo ni kusema maisha ni yako na uamue vile utakavyokaa katika neema ya Bwana. Usiseme siokoki kwa sababu ya mtu fulani, usiseme niliwacha huduma kwa sababu ya nabii mzee. Watu hawa Wote watasimama mbele za Bwana na kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Na kuombea wiki ya baraka, nikiomba neema ya Bwana ikutoshe na usishawishiwe na mtu yeyote kuacha kazi ya Bwana. Usishawishiwe na mtu yeyote kuondoka katika neema. Kama wewe ni usher kanisani, kama wewe ni praise and worship, kama wewe unawatazama wajane na yatima, usiache, kwa sababu kila kazi ina malipo mbele za Bwana. Naitwa Reverend Sammy Karanja na hudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God. Bwana wabariki na watende mema. Amen.